Wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Watukufu Waislamu, kama mtangazaji wetu wa hadhara alivyotanguliza kutoa taarifa, nimesimama hapa kwa ajili ya kutambulisha wageni walioalikwa kushiriki nasi katika hadhara hii tukufu ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Meza kuu tunaye kiongozi wetu mkuu wa mkoa, shekhe wetu wa mkoa ambaye atasimama hapa baadaye kwa nafasi yake kuja kuongea nasi. Lakini bahati nzuri zaidi, wageni wengi kwa nyadhifa zao ni viongozi ndani ya baraza, na kwa kuwa shughuli hii inafanyika katika wilaya yetu ya hapa mjini, viongozi wageni wa kidini nje ya wilaya yetu, tunaye shekhe wetu wa Kishapu, Sheikh Khalfan. Ningeomba kwa upendeleo ni muombe yeye awasalimie waumini na watambue uwepo wake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini tunao mashehe wa kata mbalimbali zinazounda wilaya yetu ya Shinyanga mjini, wapo jukwaa kuu. Naomba wote mahala walipo kwa pamoja wasimame, waumini wajue kwamba hadhara hii imehudhuriwa na viongozi wengi wanaounda wilaya hii. Naomba mashehe wa kata zote zinazounda wilaya ya Shinyanga mjini na vijijini, basi wote inshallah wasimame. Mashehe wa Luhumbo, mashehe wa wapi, wote tunaomba msimame ili watu wajue kwamba mpo inshallah. Lakini pia nichukue fursa hii kuitambulisha meza kuu na hasa mgeni wetu rasmi kwamba kuna baadhi ya viongozi wengi wa chama na serikali walioalikwa, lakini huenda hawajafika. Muda wowote atakapofika, insha Allah tutatambulisha na kutambua uwepo wao. Lakini orodha nilionayo hapa nina wageni wanne ambao nitaomba kwa niaba ya wageni wengine ambao hawajafika niwatambulishe, akiwepo mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Majengo Mapya Bwana Mohamed Juma Mlabu, naomba asalimie. Ni kiongozi wa serikali, japo mnamfahamu, lakini kiongozi wa serikali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini pia tunaye kiongozi mwenyekiti wa serikali mtaa wa Songa Mbele Bwana Madeha Hamisi, naomba na yeye asalimie, ni kiongozi wetu wa serikali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Iweliangula ndugu Robert Mnyereshi, naomba naye pia asimame, ni kiongozi wa serikali huyo, amekuja kujumuika nasi.
Oye!
Oye, asante sana, kaja kutuunga mkono kiongozi wetu wa serikali, na kila mahala pana salamu zake, na yeye hii kwake ni nyepesi zaidi. Salamu oye! Na sherehe oye! Na maulidi oye! Haya, inshallah. Tunaye pia katibu mwenezi wa CCM kata ya mjini Bi Sita Saleh, naona hapo wakina mama kule. Wa alaikum salam. Hii ndio orodha nilionayo ya wageni ambao tayari wameshahudhuria katika hafla yetu, lakini kiongozi wetu Sheikh wa mkoa, naomba utambue kwamba tunao viongozi mbalimbali wa ngazi ya baraza, kuanzia ngazi ya misikiti mpaka kata, wilaya na baadhi wengine mkoa. Tunao hapa maimamu na kadhalika. Inshallah nitumie fursa hii Mridhie kwamba tuliowataja kwa niaba wengine wanatosha, lakini Mungu anajua uwepo wenu na Mtume anajua uwepo wenu. Kwa hiyo sisi kujua kama upo au haupo inawezekana isiwe na uzito zaidi. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunashukuru shekhe kwa utambulisho mzuri. Kifungu kinachofuata ni salatu ala nabi. Jambo hili ni kubwa, linamhudhurisha Mtume.